Taarifa ambayo tunayo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu pale katika nchi ya Congo DRC. Tunafahamu kabisa kwamba kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu ya taifa ya Congo hasa katika mashindano ya AFCON ambayo imemalizika hivi karibuni, namzungumzia Florent Ibenge. Tunafahamu kabisa kwamba alisitisha mkataba wake na club, na timu ya taifa ya Congo. Sasa taarifa kutoka kwenye shirikisho hilo ni kwamba wanaangalia uwezekano wa kumwajiri Gernot Rohr. Huyu ni Mjerumani ambaye tunafahamu kwenye AFCON alikuwa na timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hiyo wanaangalia kama wanaweza wakamchukua yeye kuwa mbadala wa Ibenge, na wakati huo sasa wanapotafuta kocha mpya bado haijajulikana hatima ya kina Mwinyi Zahera. Utafahamu kabisa yule Allen Mihayo na Mwinyi Zahera walikuwa wasaidizi wa Ibenge katika timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo bado taarifa haijawa rasmi kwamba hawa hatima yao itakuwaje, lakini mwisho wa siku tufahamu kabisa kwamba Kongo wako serious kabisa kuhakikisha wanampata mwalimu ambaye atakuja kuunganisha wachezaji ambao bila shaka wengi tunafahamu kwamba wana vipaji kwelikweli kutokea nchi ya DRC, lakini kwa bahati mbaya sana katika mashindano ambayo yamemalizika ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya waliboronga, na inaonekana kabisa kwamba Ibenge labda alishindwa kutengeneza zile chemistry ya wachezaji kadha wa kadha ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye vilabu vyao ambavyo wamekuwa wakishiriki katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tusubiri kuona kama litafanikiwa dili hili la huyu kocha Gernot Rohr ambaye naye pia kwa Nigeria utafahamu ameifundisha na akaipa nafasi ya tatu, ingawaje sio mafanikio ambayo unaweza ukayasema, kwa sababu kwa nchi kama Nigeria unatarajia kuona labda inacheza fainali au hata inachukua ubingwa, lakini bado kulingana na kusuasua kwa mafanikio ya Nigeria, bado unaweza ukampa credit kwa kile ambacho alikifanya.